Yes, I am in the building. My name is Kasamalu. By the way, leo bwana kuna story kuhusu mrembo Sheila Fogg. Huyu ni mrembo ambaye tumemwona akiwa karibu na HARMONIZE siku ya jana. By the way, nimekusogezea video yake na maelezo yake jinsi gani ambavyo amekuwa na ukaribu na msanii HARMONIZE, lakini pia kuna rekodi ama video ambayo huyu mwanamke aliweza kujirekodi akiwa na dance, akionyesha umbo lake akiwa katika sheli, lakini pia aliweza kuandika ujumbe kuhusu HARMONIZE kwamba HARMONIZE ndio amemshoot hiyo video. By the way, kwenye hiyo video aliweza kuandika "Can you take me off the map daddy?" Hashtag HARMONIZE ameshoot hiyo video. So unaweza kuona hapa mrembo Sheila Fogg, by the way, hili ni jina lake halisi. Jina lake ambalo anatafutia ugali anaitwa Miss Cuba Indoli. By the way, huyu ni mrembo wa Kijamaica pamoja na Kicuba by the way. So ni mrembo ambaye iko very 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 beautiful, ana umbo. Angekuwa mbongo tungesema ana umbo la Kibantu. By the way, ni mrembo ambaye ana asili ya Kijamaica lakini pia pamoja na Kicuba. Tunafahamu Amerika Kusini ya hao watu wa Jamaica ni watu fulani hivi ambao wanapenda kuwa wawazi, kuonyesha maumbo, wanapenda kudance, wanapenda uhuru wa miili yao by the way. Na huu msichana pia ni jinsi ambavyo yeye alivyo. So sasa story iko vipi? Huyu mrembo bwana alishawahi kushiriki rekodi ama kutaka kuvunja rekodi ya mwanamke ambaye amevaa bikini ndogo zaidi duniani. Bikini hiyo ilikuwa na sentimita 3. Just imagine sentimita 3. Yani sentimita 3 is very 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 small hiyo bikini. Na ukiangalia umbo lake huyu binti by the way ana umbo fulani hivi namba 8. So kivyovyote vile isingeweza kumtosha hiyo rekodi ama hiyo bikini. Na aliweza kuhojiwa na kituo cha Sun na akasema kwamba kwake yeye ingekuwa ni jambo kubwa sana kuingia katika rekodi hiyo ya kuvaa bikini ndogo zaidi duniani. Na ukimwangalia umbo lake ni kitu ambacho hakiwezekani. By the way, watu wengi waliweza kumcrush huyu mrembo kwa jinsi ambavyo yeye alivyo na nini, kwa asingeweza kuvaa na isingeweza kumtosha hiyo bikini. So unaweza kuona umbo la mwanamke. Ili uweze kuona vizuri umbo lake by the way, kutokana na picha zake kwa misingi ya YouTube hatuwezi kuziweka zote by the way. So huyu mrembo huko Instagram anatumia Miss Cuba N Dolly. Unaiunganisha tu Miss Cuba mini N Dolly. Ana blue tick. Na blue tick sasa hivi so big issue duniani kwa sababu kila mtu anaweza kulipia blue tick. So huyu mrembo ana umbo kweli kweli. Kibongo bongo kuna wanawake ambao inawezekana akawa anashindana naye umbo. Ukimwangalia kama Kajala by the way umbo lake, ukimwangalia wako wengi, ukimwangalia Karen Simba, ukimwangalia Ike Baby, ukimwangalia yani wako wengi ambao wanashindana naye body. So body lake huyu binti ni very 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 unique, ni nzuri fulani hivi, unajua tena. Na HARMONIZE ni mtu wa kupenda maumbo, kupenda mabodi minyama tu. So just ambavyo HARMONIZE is alivyo. So huyu mrembo kwenye hiyo record label hatujui katika hiyo record, I mean, sorry kumrazi, katika hiyo record ambayo yeye alitaka kushinda, hatujui hiyo record maybe angeweza kuiwin ya Guinness, mtu ambaye ana record kubwa za duniani. Hatujui kama angeweza kuiwin hiyo record by the way. Lakini hatujui mpaka sasa hivi imeishia wapi. So alitaka kuivunja hiyo record na kujiwekea rekodi hiyo mpya. By the way, hakuna mtu ambaye alishawahi kuweka hiyo rekodi ya kuvaa bikini ndogo zaidi duniani. So angevaa yeye, angekuwa ni mwanamke wa kwanza kuwa na umbo ambaye mwenye bikini kweli kweli. Lakini kitu ambacho watu wengi hawajui kwa huyu mrembo ni ana tattoo. So ukijaribu kuangalia tattoo ambayo ameichora hapa, anajaribu kuizoom kuitafuta hii tattoo aliyomchora ni nani, lakini ni black nigga mmoja hivi. Inawezekana ni ex wake ama mzazi wake. So anajaribu kupreview kuangalia tattoo yake, na yeye mwenyewe pia hajaiweka wazi mpaka hivi sasa tattoo ni ya nani ambayo ameweza kuichora. Kwenye picha zake nyingi hii tattoo imeweza kujificha. Lakini pia ana tattoo ya msalaba katika mguu wake. Tattoo ya msalaba, ni mtu ambaye anapenda pia tattoo by the way. So hapa nimeweza kuiona vizuri hii tattoo ambayo ameichora by the way. Najaribu kuizoom hapa, ni tattoo ya Kanye West by the way. Yeah. Ana tattoo ya Kanye West huyu mrembo. So inawezekana yuko interested na Kanye West, anamkubali, anampenda. So ni big fans maybe wa Kanye West. Na ukiangalia video zake huyu binti nyingi ni zile ambazo anaonyesha maumbo. Hey, of course bana, amechora tattoo ya Kanye West. So kuna video ambayo inamuonyesha huyu mrembo akiwa anachora tattoo ya Kanye West. Yeah. Ni shabiki mkubwa sana wa Kanye West by the way, huyu binti ni mrembo kweli kweli, lakini anaonekana kuvutiwa na kile ambacho Kanye West anakifanya. So yeye ni shabiki mkubwa wa Kanye West by the way, na ndio maana kwenye paja lake moja ameamua kuchora Kanye West. So akaandika my body my choice. So anavutiwa na kile ambacho Kanye West anakifanya, maybe muziki anauimba Kanye West. So huyu mrembo maybe amedata na hiko ambacho Kanye West anakifanya kwenye muziki wake. By the way, Kanye West Ni most of the richest artist wa hip hop duniani. Ukijaribu kuangalia katika record zake pia ni mwana hip hop ambaye ana mkwanja mrefu zaidi duniani, akiwemo kina Jay-Z. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo huyu mrembo amedata. So maybe ila kwa Ulaya mtu kama Kanye West kashachora tattoo na mashabiki wengi. So inawezekana sio big issue kwake yeye, sio big deal, na inawezekana hata pia Kanye West asione hiki ambacho amekifanya, kwa sababu hata ukiangalia fan base ya huyu mwanamke ni 1 million. Ukimwangalia Kanye West mwenye Instagram pia hayupo, na hata kama akisema Kanye leo anafungua Instagram account, by the way itapata followers wengi sana kwa kile ambacho alichoweza kukifanya huyu mwana. So huo ni upendo ambao huyu mwanamke Miss Cuba Indoli ameushow kwa mwana hip hop Kanye West, by the way. So kibongobongo HARMONIZE kishachora tattoo na watu wengi kabisa na imeshakuwa popular kwake yeye, by the way. Watu wengi, kuna mdada ambaye alishakuchora tattoo ya HARMONIZE mwaka 2020, by the way, na HARMONIZE akamuita pale Konde Village, ilikuwa mwaka 2020, by the way, 2021 I think. So hii ni kawaida. Diamond pia wako mafans wengi ambao wamemchora, lakini kwa huyu mrembo kumkubali Kanye West, lakini pia ni video vixen huyu mrembo, so inawezekana ukawa maybe unajua tena ni mwanamke mzuri, kwa sababu hata Brianna pia mwanamke wa HARMONIZE kama unakumbuka alikuwa ni video vixen by the way, pia yeye mwenyewe alikuwa ni video vixen na alikuwa katika video mbalimbali. So inawezekana kwa huyu pia maybe HARMONIZE akahamishia majeshi, kwa sababu unamfahamu tena Konde Boy Jeshi, unamfahamu tena mzee huyu bana, ni mtu ambaye kama anavutiwa na wanawake ambao wenye maumbo. Amekuwa ni mtu ambaye akivutiwa na wanawake ambao wenye maumbo maybe. So huenda na pia HARMONIZE akahamisha majeshi kwa huyo mrembo. Mimi na wewe hatufahamu. Anaitwa Miss Cube Indol. Unaweza kumfollow kupitia page yake Instagram, lakini HARMONIZE yuko bado Marekani kwa muda mrefu na anaendelea kushoot video zake huko Marekani na kuonyesha love kubwa sana. Na hiyo ndio jinsi ambavyo inakuwa huko Marekani. So nitakuja kukupa review kwa nini huyu mwanamke amechora tattoo ya Kanye West. Najaribu kutafuta background yake nzuri hapa, kujaribu kuonyesha namna gani ambavyo huyu mwanamke anamzimikia na anamuelewa sana Kanye West kwa namna gani. So niambie chini hapo kwenye comment. So wewe maybe ungeweza kuwa na mwanamke ambaye amechora tattoo ya msanii yoyote mkubwa maybe duniani, sio tu Kanye West, duniani huko msanii yoyote mkubwa labda amevutiwa na kile ambacho anakifanya, so akaamua kumchora tattoo maybe if your baby, your crush. So tell us for you, unaweza wewe kumchora eh? Niambie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Kasamalo. I'm in the building and now I'm out of the building.